Siku hiyo wakampokea vizuri.
Yeah, tukafika mpaka nyumbani wakampokea vizuri. Yeah.
Na ndo siku ambayo ulienda kumwambia mama kwamba huyu ndo nataka kumuoa au ilikuwa?
Na mama alimfurahia sana. Alimfurahia sana. Kwa hiyo mama ili endelee kumfurahia zaidi, acha nimweke karibu zaidi.
Okay.
Yeah.
Abadilishe dini kabisa.
Yeah.
Na mlikaa nyumbani pale kwa siku ngapi?
Ilikuwa siku 3.
Siku 3.
Yeah.
Familia nini wote, kwa hiyo mkwewe anamjua, mawifi zake anawajua.
Yeah. Yeah.
Raha sana.
Raha sana, yani ni kitu cha baraka sana.
Vipi Dahu?
Japokuwa unajua watu wengine unajua wanakuwa hawaelewi hizi situation. Ndoa ni neno dogo sana lakini ni kitu kikubwa sana.
Ni kitu kikubwa.
Na kina yani kipo, yani hakikwepeki. Kwa hiyo hata kama nisingeoa leo, ningeoa tu, lakini nimefanya hivyo kwa ajili ya kukwepa vitu vingine kama nilivyosema.
Ungeoa baadaye.
Alafu watu waache kubeza.
Wacha kubeza.
Waache kubeza. Mwisho wa siku mimi nahitaji furaha, nahitaji faraja ya marafiki.
Sawa.
Hasa nikiingia nikikuta watu wanabeza hivi, watu wanatakiwa tu wanombee. Sisi vijana, mimi maarufu, mke wangu maarufu, tunakutana na maswaibu ya dunia mengi. Kwa hiyo wanatakiwa watuombee na tuepuke hizo husda za dunia.
Kabisa.
Yeah.
Wasiwaseme sema.
Anachonifurahisha Dogo Janja ni kila anavyozungumza anasema mke wangu, yani hasahau hata kidogo.
Nampenda.
Yani ndani ya wiki tayari imeshakaa kwamba mke wangu, na huna wasiwasi kabisa, unajiamini.
Yeah.
Kupitia akaunti yangu ya Instagram, kitu ambacho nakiona, messages ambazo naziona kama kawaida huwa hatuwezi kuzisoma zote, ila tunaangalia tukiona kuna vitu ambavyo mnatukumbusha tunaulizia. Watu wengi wamependa sana ujasiri wako, na pia imeweza kuhamasisha vijana wengi.
Yeah.
Sasa sijui kama kweli watathubutu, lakini kwa mujibu wa wanavyoandika wengi wanasema kwamba amenifundisha ujasiri,
Yeah.
Kwa kweli.
amenifundisha confidence na
Confidence is everything kwenye maisha.
Sasa nisije nikasahau ile kadi.
Yeah.
Na kwenye kadi Dahu kuongezea nyama nyama kwamba kwanza tupate uthibitisho kwamba ile kadi ni kweli ilikuwa inawahusu wao, na kama ilikuwa inawahusu wao, kuna hili ambalo kikizungumzwa kwamba inasemekana Dogo Janja yeye kuna mtu amemuolea ambaye hayupo nchini. Kwa hiyo yeye akaamua kufanya taratibu za kuweza kuhitimisha ile ndoa ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Kwanza nianzie hapo kwenye swala la mi kumwolea mtu. Dini yetu ya Kiislamu inaruhusu kumwolea mtu, lakini ndo kama nilivyosema watu wengi hawaamini yani ile tukio, yani Dogo Janja kawezaje?
Inaruhusu ya.
Ndio hapo tunarudi kwenye swala la confidence. Kwa mwisho wa siku watu wanajiwekea vitu vingi kujiuliza, mimi ndo niliyeoa na mimi ndiye mume. Unaona bwana? Na hii kadi ambayo imeandikwa Yusuf Eno Pierre, hilo ni jina ambalo mke wangu alinipa na anapenda sana kuniita. Aliniambia ni wale watu wa zamani ambao walikuwa wana hekima sana. Ni wale watu wa zamani. Kwa hiyo anapendaga kuniita Yusuf Eno Pierre.
Kwa hiyo hilo ni jina la mtu mmoja.
Ni jina la mtu ambaye wa zamani. Wenyewe kama wahenga hivi, watu fulani ambao walikuwa na busara sana.
Ni Mtanzania.
Au pewe
Sio Mtanzania, ni watu wa huko wapi bana?
Yaani tufanye magharibi.
Umepasahau.
Mbali sana.
Afrika Magharibi huko.
Afrika Magharibi.
Yaani kama wewe ndio akina Pierre Au leo
Yose Mara. Tufanye Afrika Magharibi.
Ni kama Madia anavyoniitaga Mansa Kakan Munsa.
Okay.
Yani
Mankan
Sawa. Kwa hiyo ile kadi ni moja tu.
ile kadi ilikuwa moja tu. Ilikuwa moja.
Sasa kwa nini mlitengeneza kadi ya namna ile? Kutuchanganya ili
Hamna, ilikuwa kadi moja na ile kadi ile nilikuwa tu yani tulikuwa tu tunatafuta sample. Kadi zilitoka lakini ile ambayo ilikuwa imepostiwa ilikuwa moja ya sample. Yeah.
Ndio maana wananzengo wakawa wanasema
Yeah.
Wanauliza.
sio, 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 sio.
Ila mmejua kutuchezesha.
Alafu kitu kingine pia, unajua watu wengi wanasemaga bongo hamna siri, lakini ukiamua kufanya kitu chako siri kinawezekana.
Inawezekana kabisa.
Kinawezekana.
Inawezekana.
Kwa sababu mwisho wa siku nikawa naona mara habari imekuja hii, habari imekuja hii, habari imekuja hii, vitu vinakuja tofauti kila siku. Yani day after day vitu vinakuwa tofauti. Kwa mwisho wa siku nikasema sasa hivi mara watu wengine wanatokea hii kiki, wengine hii nini, unaelewa? Lakini mwisho wa siku mimi ndiye nilioa na ndo ninayejua. Mwisho wa siku mambo yangu na mke wangu yanabaki kuwa mambo yangu, na ndo maana hivi vitu tulikuwa hatuvitaki yani kuvifanya ni hivyo, kwa sababu hata tungevifanya hivyo watu wangeamini ni kiki. Au kwa mfano leo labda ningekuja hapa nikasema bana na nyimbo natoa nyimbo, hata kama nilikuwa napanza kutoa nyimbo tena siwezi kutoa, kwa sababu watu watasema tayari
Wangeamini huwezi kutoa ya.
Kiki.
ni kiki. Kataka tukae kwenye, yani nimeshakaa kwenye midomo yao, alafu Itakuwa rahisi kunizingatia. Lakini mwisho wa siku hata project zangu na management yangu imebidi kidogo stop.
Stop. Na kwenye hilo mimi mwenyewe nathibitisha kwa sababu kiukweli nimeambiwa kwamba Dogo Janja ana kazi, lakini wameshindwa kuitoa hiyo kazi kwa sababu ya kuogopa kwamba
Imebidi stop. Watu wangeona ni kiki. Ilikuwa itoke, yani ilikuwa itoke
Wapishe kwanza ile.
ilikuwa tarehe 4 tarehe 4 kesho ya nimeambiwa
tarehe 4. Ilikuwa nitoe wimbo.
Kwa kweli hata mimi nisingeelewa.
Nasema nini? Nikasema hapa nikitoa wimbo itaonekana ni kiki.
itaonekana ni kiki.
Alafu mwisho wa siku pia ndoa yangu, umeona kama leo nilivyoongea hapa kwenye leo tena, sidhani kama nitakaa tena sehemu nyingine yoyote kuzungumzia ndoa yangu.
Umeshamaliza.
Yeah, I don't want to put my personal stuff in media.
Sawa. Kitu kingine kwa rafiki zako wa karibu, kwa sababu bado mazingira ambayo yalipelekea story kuwa nyingi kuonekana kwamba sio ndoa, sio ndoa, ni kiki, video na vitu kama hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Ni baada pia, achana na familia zako, ndugu zako, baada ya watu wako wengi wa karibu wakiwemo hata wasanii wa karibu kuto kuonekana kwenye ile shughuli, kuto kualikwa.
Yeah. Yeah.
Hiyo nayo vile vile iliweza kuchanganya watu, kwa sababu kuna watu wawili watatu ambao nilikuwa naongea nao ni watu wako wa karibu sana, lakini wanasema kwamba hapana, haiwezekani akaoa mimi nisialikwe.
Yeah. Alikuwa nani mmoja?
Sitaki kuwataja. Sitaki kuwataja, lakini ni watu wangu wa Tip Top, unajua ile
Tumeona Tip Top Connection tu.
Kulikuwa kuna watu.
kwamba haiwezekani mimi nisialikwe na vitu vingine kama hivyo. Lingine ni mazingira yale ya usiri. Nasikia harusi yako ilikuwa katika mazingira ya usiri, sijui simu mlizuia za watu, sijui nini.
Simu watu walizuiliwa.
Yaani ukiingia simu ni kwenye kapu.
Watu waliambiwa simu unaacha, unaingia wewe kama wewe.
Shughuli ile ilikuwaje hasa ile siku ya shughuli?
Kiukweli ndoa yangu wakati nafunga tuliplan hivi vitu viende kwa siri sana.
Okay.
Tulikuwa hatutaki mambo haya yani ambayo yameendelea, kwa sababu hata angekuwa vile ndo tayari tu angeshaleta maneno. Alafu ndoa ikiwa changa, ikiwa tayari na zengwe mitandaoni maneno, unajua maneno yanaumba. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna ambao wataitakia kheri na kuna wengine ambao wataikosoa. Huenda labda sasa hivi unajua hata mimi hivi nilivyomuoa mke wangu kuna watu wengine ambao wananipa maneno, unaelewa, kuhusu mke wangu hivi na hivi. Na mke wangu mimi sometimes anapelekwa paka picha hivi na hivi hivi na hivi, unaelewa? Lakini sisi tayari tulikuwa tushajipanga, na maana tukasema mambo haya tumeamua ndoa ni ya wawili. Mimi na wewe ndo tutaishi ndani ya nyumba. Unaelewa? Tunaoana kwa ajili ya tunapendana na tujenge familia pamoja.
Pamoja.
Kwa hiyo vitu vingine havina maana, vitu vya mitandao, vitu vya nini. Na tulijua tu ambao tunawaalika lazima tu watakuwa watu wa snap snap. Kwa hiyo tulichokifanya tulihakikisha security.
Okay.
Kulikuwa of course kuna security kabisa pale. Ukifika kituo cha ting ting, simu yako inaandikwa, kama hujaja na gari, hujaja na nini, simu yako inaandikwa namba pale, inawekwa kwenye kapu na unapewa hiyo namba. Ukitoka ndio unachukua simu. Watu wakitaka kutizama harusi yangu full watapita, nimewekea hapo linki kwenye nanili, kwenye page yangu ya Instagram. Utaweza kuona matukio yote yani yalivyokwenda.
Sawa. Wale watu wakati wanakuja ambao mmewaalika, mliwaalika kwamba wanajua kabisa kwamba leo unaoa au kuna ambao uliwa surprise pale?
Cha kwanza yule pale, yule mimi ni official photographer wangu. Yule mimi mpaka namualika, anakuja kaja kavaa kisela, ndo mtu ambaye aliharibu shughuli. Kaja kavaa jeans, amini kama anaoa.
Na wakati umemwambia unaoa.
Keisha alikuwa anajua naoa, lakini alikuwa hajui namuoa nani.
Hebu tuongee na Keisha kwenye hiyo kwanza. Keisha, wewe ulialikwa vipi?
Mimi nimealikwa na Abduli kwenye grupu kwamba jamani mimi naoa siku fulani hivi na hivi na hivi. Nikaenda inbox kwa huyu. Nikamuuliza mdogo wangu, hii habari ni kweli ama masiara? Akaniambia ni kweli. Nikamwambia mniambie basi unayemuoa ni nani?